Kenya Tuitakayo Movement, tunafadhaishwa sana na bunge na serikali ambayo imepitisha Finance Bill ambayo sasa ni Finance Act ya 2019 ambayo imetoza ushuru ama inatarajia kutoza ushuru mama mboga na wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo kwa ile kazi ambayo wanafanya. Na wanataka kutoza ushuru kwa yale ambayo mapato yote ya mwanabiashara mdogodogo, kulinganisha ya kwamba serikali inatoza ushuru kwa faida ya kampuni kubwa kubwa na wale ambao wanafanya biashara kubwa kubwa. Hao ambao ni watu wameanza biashara, vijana wanaambiwa hakuna kazi, mtafute biashara ndogo ambayo mfanye ndio muweze kujiajiri, mjidumu kimaisha. Na sasa kabla hata hujaanza unaambiwa kabla hujaanza lazima utuambie utakuwa ukifanya biashara kiasi gani, na lazima uanze kulipa ushuru kwa hiyo biashara. Hiyo tunaona pia si haki na itakandamiza vijana ambao wanastahili kuanza biashara vile wanatoka kwenye shule na mambo mengine. Kwa hivyo sisi kama wanaharakati tunasema serikali isitishe, rais na waziri asitishe hiyo mradi ya kutoza ushuru biashara dogo dogo wa mama mboga, ndio wao watu wa chini waweze kukua, ndio wajimudu kimaisha, kwa sababu kwa sasa tunaona uchumi inaendelea kudhoofika na Wakenya wanaendelea kuumia kwa sababu hakuna ajira na pia hakuna pesa katika uchumi. Kwa hivyo serikali lazima isitishe hii mpango mpya wa kutoza ushuru watu wa chini, na tunaomba kwamba tunasema ya kwamba tutapeleka ile written petition kwenye serikali kwa ofisi ya waziri wa fedha ndio atoe hii, na asipotoa sisi tunasema tutaenda kotini kushtaki, ndio kwa sababu hii sheria mpya na hii ushuru mpya si haki na haiambatani na kanuni za katiba mpya.